Sasa hivi.
Wewe jina lako Mama Sophie.
Ndio, naitwa Mama Sophie.
Kala chini Mama Sophie. Vula bilatu. Vula bilatu Mama Sophie, vula bilatu. Vula bilatu. Mama Sophie, susi yako wewe PDG.
Ndio.
Ukuye na makuta ya mingi kama mkubwa Salomo Eskadela.
Ndio.
Ili makuta ya bwana yako hiyo ya kwako.
Ndio.
Uwe njoo bosi ndani ya nyumba, patron.
Ndio.
Hata ukimkonkora binkoni aikale kimya.
Ndio.
Mama Sophie, umefika. Mama Sophie, unajua Dibiki ni nani? Mimi ndio nilipatia yeye dawa amekuja na hela nyingi. Ule Tresor Mputu wa TV Mazembe nilimchanja kwenye mkulu wanaangisha magoro ya mingi. Ananijua mimi, mwambakala la Walukusa, mwana mpuka mkuu akamkala. Mama Sophie, utakuwa na makuta. Ile makuta ya bwana yako itakuwa ya kwako.
Asante sana dokta.
Mama Sophie. Mama Sophie, nakupatia wewe. Mimi ni mfumo kutoka Mbuji-Mayi wa Balengela kule kwetu Kasai. Nakupatia mikenji. Hii tumeona mimi na wewe. Hapa kuna mtu hapa ni mopori hapa. Kamata hii kintu. Uende ukaweke mshambre mule mnalala wewe na bwana yako. Pale kwa kitanda kwenu chini ya kuse.
Kusema nini dokta?
Kuse ile unalala unaweka kichwa hivi unalala na mashikio hivi.
Mto.
Ehe, kamata hii. Fuchika. Fuchika. Mama Sophie. Mama Sophie.
Nakusikia.
Ashione mtu hiyo. Ashione mtu hiyo.
Dokta, ni shilingi ngapi natakiwa kutoa?
Wewe tu makuta unakuwa nayo. Kama unaenda mambo inakuwa bien, njoo utarudia hapa kuleta makuta ingine. Weka pale kule chini pale. Mama Sophie. Ile kintu ile ashiangalie mtu, ashione mtu. Kama naona mtu hata ule chijingi jingi akiona unaribisha mambo yote. Kende malamu, lakini hapana kuangalia kumkongo.
Asante.
Shimama.
Wewe mwanamke. Sasa hivi ndio umenidhamiria.
Nini tena?
Ndio umeamua sasa unataka kuniua moja kwa moja.
Mani, mbona kila siku maneno yaisha hapa ndani?
Hivi mbona muonekano wako uko tofauti na mambo ya kishirikina?
Baba Sofia, ushirikina gani nimefanya tena mimi?
Hii ni nini?
Kwani ni nini?
Hirizi. Kwa umeniwekea chini ya mtu kusudi nife kabisa moja kwa moja. Nimekukosea nini?
Siwezi kuweka irizi mimi.
Mke wangu tuna watoto tumeishi vizuri. Unataka nani anaisumbua akili yako?
Sasa umeionaje hata hivyo?
Nimeona Yesu umeniwekea kuniangamiza mimi. Kwa taarifa yako mimi nalindwa na Mungu, hutoniua. Na naenda kuichoma moto hii. Ya kurudia wewe mwenyewe, ufe wewe mwenyewe. Kenge wewe. Wewe unataka kuniua mimi?
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimeniambia niweke pale chini ya mtu nimeweka, lakini ameona.
He?
Na ndio hali sasa hivi imekuwa ni mbaya sana zaidi hata pale mwanzo.
Kimwaje kumona mwana mkazi chijingi jingi na kwa uto? Uri chijingi jingi. Je ne peux pas tolérer tena makuita bato. Niliambia wewe ile kitu ile kale kafuchike kabisa, kafuchike kabisa. Ule mtu inaona je? Inaona je?
Nimeficha lakini ameona.
Nzambi wanyu chijingi jingi. Wanaribisha mambo yote, unaribisha bintu vyote, bintu vyote vinalabika hapa.
Za saizi baba. Za saizi baba, pona kaza. Kwa hiyo huku ndio unapokuja kunitengeneza mimi eh? Si nimekufuma wewe na hirizi uko unanikatalia wewe.
Hapana, ni mume wangu.
Hii nini? Tangina wewe.
Mwenyewe.
Hapana kucheza na mimi hapa. Mimi natoka Kasai, mwana mpuka mko akabukala. Hapana cheza na mimi, nitaua wewe.
Potelea mbali. Wewe mwenyewe kama ungekuwa mtu wa maana unasaidia watu ungekuwa unakaa huko vichakani huko. Ungekuwa unakaa kwenye jumba la kifahari. Unakaa unadanganya danganya watu na matungutungulu yako.
Wewe kumpoteri to.
Ni mume wangu.
Mnakoma utajijua mwenyewe, unajitukana mwenyewe.
Kumpoteri to nikwambia. Wewe chijingi jingi. Mimi chijingi jingi to.
Jigijigi mwenyewe. Utajijua.
Wewe.
Sasa sikiza nikwambie, tutakutana nyumbani ndio utakapopata ujumbe wako mbwa wewe.
Tangina chijingi jingi. Tangina mwana wewe, mwana kale utakumpotera mimi wewe.
Meme mfumo Kasai, mwana mpuka bukala.
Haya, unakwenda wapi? Unakwenda wapi mwana usiku na haya wewe?
Sofia, kwani ni nini tena?
Nini tena unaniuliza nini tena wewe? Huna aibu, unaniuliza nini tena mimi?
Kwani imekuwaje?
Ima pale kwa mganga kwa unafanya nini?
Mimi nilienda tu.
Umeenda tu pale ni kanisani au msikitini pale. Ndugu yako yule mganga yule. Pumbavu wewe, unaongea hata vitu vingine hata bila kufikiria. Hujui hata kudanganya wewe mwanamke. Yaani pesa yangu mimi mwenyewe, nyumba mama, nimekuoa, tumezaa watoto. Hujaridhika tu. Unaamua kwenda kuniroga kule nifanye kauzu si kauzu, zuzu si zuzu, zoba si zoba, mmebwege si mwebwege, ikusudi nipeleke tu ni control car remote. Ndivyo unavyotaka wewe.
Sasa una uhakika gani?
Wewe mwanamke mchawi sana jamani.
Una uhakika gani? Una uhakika gani?
Ha! Yaani wewe ni wizard wewe. Wewe ni mchawi wewe mwanamke. I say. Jaribu tena kukanyaga hapa, nitakupa ngumi za kila rangi. Yaani nitakupiga ngumi ambazo hujawahi kuziona hapa duniani. Yeah, I say, wewe mwanamke. Wewe
Sasa mimi nitaenda wapi? Baba Sofia, mbona unanifanyia hivyo?
rudi kwa mganga. Nenda we, I say, hii ngumi nitaiposti kwako. Hii ngumi ikitua katika uso wako, utasahau kama ushawahi kuexist katika hii dunia. Nenda kwa mganga kawaroge wengine mama. Kawaroge kawafanye makauzu. Jinga wewe. Wewe mwanamke ni mchawi sana jamani wewe. Kwa hiyo hujaridhika na mapenzi ninayokupatia mama. Unaamua kwenda kuniroga mimi.
Sasa una uhakika gani nao unazungumza lakini?
Si nikuuliza wewe mambo ya hilizi. He, kila kitu unachokuuliza unapinga. Nyumba ukitaka utaifisha uandike jina lako. Una tamaa ya nini?
Mimi siwezi kukuloga, siwezi kukuloga, ni maneno ya kusikia.
Sikiliza. Sikiliza. Mke wangu nilikupenda sana, lakini naomba ufanye U-turn urudi ulikotoka.
Sasa
Wewe unijui mimi wewe. Wewe. Ngoja, na unijui. Wewe. Rudi tena uje uone hapa. Nitalea wanangu mimi mwenyewe. Mimi ndo nitakuwa mama, mimi ndo nitakuwa baba. Watoto wako shule ni boarding. Wewe unahangaika kwa waganga waganga. Unatafuta ni wewe mwanamke mchawi sana. Ah! Nikuone tena unarudi hapa. Jamani. Hamuriziki nyinyi wanawake, mnataka nini? Ah!
Lolo wanene kidi balongo amba iya kidi kya mulume kidi kya ntanda amba oya balongo balongo amba iya.
oye. Anko, kaka, nimerudi tena. Unisaidie, nimefukuzwa, hataki hata kuniona huko nyumbani tena.
Bien kabisa. Très bien. Kitoko.
Jamani, watoto wangu nawacha na nani? Dokta, naomba msaada wako baba.
Wewe vumkwambira ni wewe ni chijingijingi. Mbumbafu, marimi, mbumbumbu. Tena wewe kama nilikuwa hapa na kisu mpanga hapa au mposholo au marto, ningekupiga marto kwa kichwa.
Naomba msaada wako kakangu, naomba unisaidie mimi nirudi nyumbani kwangu.
Je ne peux pas. Je ne peux pas. Nilikwambia wewe ile kintu ile mtu ashione. Hata ule chijingijingi wako ashione. Unaenda kuweka na ule chijingijingi ameona. Tena uko na chance. Uko na bahati. Ile kintu iko na macondition kama mtu anaona ule ni vraiment mubaya. Tuko na chance. Tungekufa mimi na wewe. Tulikufa. Sasa nasema hivi. Shuka, mbuka. Shuka.
Dokta,
Chena makuanzira bintu bikwa buto.
naomba unisaidie baba, naomba unisaidie, naomba msaada wako.
Shuka. Shuka. Kende. Mkashika yeu.
Jamani.
Mbuka. Sukungambira mema ni nikusaidie kusaidia chitwe. Mbuka. Mbwa kabushi dikaku wewe. Takucheza na mimi wewe. Tangi ndugu.
Lola wanene kiji balongo ambaiya kiji kya mulume kiji kyanta.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hata mimi sometime nahitaji niwe na mke wangu hapa, tulee watoto pamoja. Sipendi hizi purukushani, sipendi ugomvi wa mimi na Sofia kila wakati. Tunafikishana sehemu ambazo kama baba na mwanae hupaswa kufika. Lakini kuna wakati nafsi inaumia, unaona bora liende, ubaki kama ulivyo. Lakini sipendi kumlaumu sana kwa sababu naona hii kama ndio hali halisi jinsi walivyo wanawake, sababu wanawake wanajaribika kirahisi sana, unajua eh?
Ni kweli.
Tazama hata katika maandiko, Hawa alijaribiwa na shetani, akala lile tunda la bustani ya Edeni, akampelekea na mume wake. Vivyo hivyo kwa Samson na Delila, shetani amjaribu Delila kusudi aweze kukata nywele za Samson.
Ndio.
Ukija kwa mke wa Rutu pia katika maandiko alijaribiwa na shetani akageuka nyuma akawa nguzo ya chumvi.
Aswa.
Ukija hata kwa mke wa Ayubu vile vile, yeye alijaribiwa na shetani kusudi aweze kumsimu mume wake amkufuru Mungu kutokana na ugonjwa uliokuwa unamsumbua.
Ni kweli.
Wanajaribika kirahisi sana. Yaani sijui nifanyeje.
Lakini niseme kitu kimoja. Unajua sisi wanaume tulivyoumbwa ni tofauti na hao wenzetu. Na ndio maana sisi tukapewa mamlaka ya aina yote kwa kuwamiliki hao wenzetu. Na ikitokea vitu kama hivyo, lazima kidogo na wewe mwanamume kama mwanamume uwe na imani ya kuvuta subira. Najua ingawa aliyokutendea ni mambo makubwa, lakini ungeweza kuvuta subira na imani, eh? Uweze tena kutafuta kusahau yale yote, ukatafuta njia ya kuweza kumrudisha tena wewe mama.
Nadhani ni rahisi?
Najua kuna ugumu wake ndio, lakini kama mwanamume jabali uliokamilika, nafikiri ni kuna vitu vidogo tu vya kufanya kuweza kumrudisha.
Sidhani. Tajaribu. Endelea na kinywa chako Selengo.
Unajua tena mwanzo pale nilipiga stop kwa sababu nilikuwa nataka nikusikilize kwa umakini kidogo.
Alafu Selengo unaonekana wewe ni mlevi wewe.
Bana wewe. Mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji tu wa kawaida. Sijafikia bado kwenye ulevi. Sijafikia. Ila nikipataga nafasi vikija kama vizuri, waga navipiga vitatu, vinne, vitano vinakwenda. Unajua hivi vinakwenda sambamba na mazingira yetu ya jinsi yalivyo. Umeona? Unajua hapo kuna mbu sana. Sasa ukipiga hivi vitu, hadi wale mbu wanavyokuja hapo wanakuona kama vile umeweka ngao mwilini. Wanakuona kama umeweka ngao mwilini. Wala. Umeona? Safi kabisa.
Mke wangu, nashawishika kukusihi urudi nyumbani tukalee watoto pamoja. Nimeamini kwamba nyinyi wanawake mna mchango mkubwa sana katika familia zetu. Malezi ya watoto yanahitaji uwepo wa baba na mama. Na mimi siwezi kusimama nikajisifu kwamba nikajiita mi big dad kama kuna mama ndani ya nyumba. Tafadhali, hebu rudisha moyo wako nyuma. Njoo nyumbani tulee watoto. Wananisumbua sana. Kila siku wanauliza baba mama yuko wapi? Baba mama yuko wapi? Imekuwa ni wimbo. Nimeingia katika matatizo makubwa, nimefika hadi polisi kwa sababu yako wewe. Tafadhali mke wangu. Najua ulinikosea, lakini nashawishika kukusihi kwamba rudi nyumbani. Wewe ni ubavu wangu.
Kwanza nyumbani kwako siwezi kurudi tena. Nyumbani kwako siwezi kurudi tena. Nakiri kweli nilifanya kosa na nilichokifanya mimi, yani hata kurudi pale nyumbani sijisikii vizuri mbele za watoto wangu. Umeelewa? Na pamoja na makosa ambayo nimeyafanya, ulinifukuza kama mbwa na kuniona mwanamke nisiyefaa katika jamii. Siwezi, sorry. Siwezi kurudi tena kwako.
Ina maana wewe hujawamisi watoto wako.
Nawamisi sana watoto wangu. Na ni muda mrefu sana umepita, mimi niko hapa, nimeshajitafutia biashara zangu ndogo ndogo, nafanya maisha yanaenda. Nimeridhika kabisa na ninachokipata na kwa wazazi wangu. Watoto wangu nawapenda sana, lakini siwezi kurudi. Nimekuambia Baba Sofia, nielewe hivyo. Siwezi kurudi nyumbani kwako. Siwezi.
Nakupiga magoti na kuomba.
No, no, no. Usipate, no. Tafadhali usipige magoti. Kuna tatizo gani kumfanya upige magoti? Sorry. Siwezi kurudi nyumbani kwako tena. Wanawake wako wengi. Wako wengi sana. Unaweza kuwa mkapata mke mzuri ambaye sio mchawi. Mimi mchawi niache nikae hapa. Panatosha.
Mimi nawajua nyinyi wanawake wa Dar es Salaam. Tayari ushapata mwanaume mwingine kashaparaganya akili yako, kashakuzuzua tayari.
Umesahau watoto wako. Wanawake wa Dar es Salaam mimi nawajua. Ndio wale wale wakipenda wanahama manyumbani kwao, wanahamia kwa mwanaume. Wale wale wakipenda wanasahau huko uradhi wa wakana hata wazazi wao kwa sababu ya mapenzi. Sasa hivi unawakana hadi watoto wako mama. Tumezaa wote mke wangu, unawakana watoto wako kwa sababu ya mwanaume bwana mke uliyempata.
Nawapenda sana watoto wangu, nawakumbuka sana. Na napenda na tamani sana ningekuwepo na watoto wangu pamoja nikawalea katika malezi mazuri ambayo napenda mimi. Lakini hivi na watazamaji watoto wangu kwa kashfa ambayo imeniondoa pale nyumbani. Na watazamaji watoto wangu, Baba Sofia, so late. Sorry for that. Siwezi kurudi tena.
Tafadhali nakuomba, hebu tafadhali, hebu rudisha moyo nyuma mke wangu. Twende nyumbani mama.
Siendi.
Hutaki?
Ndio.
Asante sana mama Sofia.
Kila la heri baba.
Mkubwa. Vipi umefikia?
Imeshindikana Selengo. Nimejaribu kumsii kwa namna ninavyoweza mimi, lakini imeshindikana.
Lakini mimi ninachokusihi kwamba usikate tamaa. Endelea tu kumplease, kumplease, kumplease. Mwisho atakuja atakaa sawa.
Kwa namna nilivyoongea naye yeye, sidhani kama atawezekana, kwa sababu nimemwambia yote ulionitenda mimi nimesamehe. Rudi nyumbani tulee watoto wetu. Rudi nyumbani, watoto wananiuliza kila siku, baba, mama yuko wapi? Hebu rudi nyumbani tulee watoto. Hayo yote uliyotenda si ndwele, nasamehe. Lakini imeshindikana.
Nikwambie kitu. Yule ni mwanamke ambaye umezaa naye. Sio mwanamke tu kumwokota njiani ukaja kuishi naye. Yule mwanamke umezaa naye watoto. Mimi nafikiri unavyombembeleza bembeleza hivi atakuja mwenyewe ataelewa nini maana yake.
Sijui. Haina shida, nitalea tu wanangu, nitalea. Ila sijui Sofia nitamwambia nini, namwambia nini yule mtoto.
Mimi nakusihi bwana, endelea kumplease bwana. Yule ni mkeo, endelea kumplease. Okay, basi mimi nikuache ukapumzike.
Haya.
Pitia mlango huku kwa sababu huku kidogo kuna usafi usafi ambao nilikuwa naufanya fanya.
Kusisi hata kama kaa yule kile kipanya kichangu kile.
Hakuna, yuko amepumzika. Wewe pitia tu huku.
Wamekula lakini.
Kila kitu kipo safi. Penzi. Mapenzi no. Mapenzi no.
Mommy's here.
Ha.
Surprise.
Jamani. Wewe ulikataa kuja?
Nikuache na nani? Na wanangu.
Nashukuru sana kukubali kuja mama.
Asante.
Kwa hiyo umeamua kunisurprise mke wangu.
Nimeamua kusurprise mume wangu. Siwezi kukuacha peke yako na watoto wangu jamani.
Are you happy now?
Yes, thank you, Daddy.
Big Daddy. Sema thank you Big Daddy.
Semeni basi.
Thank you, Big Daddy.
Tabia, umemwona mama eh? Jamila. Fanya mbwembwe zako sasa, mtu anisumbua sasa hivi.
Ni mkubwa baba. Sofia. Sofia kama namuona. Nimerudi mume wangu. Umenisamehe yaliyopita, naomba yapite, tugange yajayo.
Umeona eh?
Nakupenda sana mume wangu.
This is my family.
I know. Mtoto baba.
Ui.